Sasa huku binti anaona dada yake kaingilia kati, anasema huyu ataniharibia mpango wangu, ngoja niende mwenyewe. Mbaya zaidi, anaenda akiwa katika umbile la nyoka. Nyoka alipofika tu alikamata miguu ya binti. Mkatakuni ni mwoga, anasema mama, nyoka! Wanatazama mbele, wanaona nyoka kashamfunga binti tayari. Binti anavutwa na kudondoshwa chini. Binti akimtazama ni ndugu yake, akasema huyu atanizoea, bila kumfundisha adabu atakuwa haniheshimu huyu. Akabadilika haraka na yeye akageuka nyoka. Mkatakuni na mwenzake ndo wanashangaa nini hiki, huku mapambano ndo yanaanza. Mkatakuni bado haamini, anaona kama ni ndoto. Anamuuliza mwenzake, we wale ni nyoka kweli? Mwenzake anamjibu, ndo hivyo, amini unachokiona mjomba. Leo ndugu wawili wameamua kutoleana uvivu. Sasa wakati vita inaendelea, kuna nyoka mwingine anakuja spidi ya bati. Muda huo jamaa zangu wanaendelea kushuhudia mchezo. Nyoka aliyekuja naye hakuwa nyoka wa kawaida, alikuwa nusu mtu nusu nyoka.
Mambo hayo.
Cha kwanza aliwacheki hawa watu wako bizi wanaoshuhudia mchezo. Alichokifanya, aliandaa nguvu zake na kuwagandisha kwa muda. Baada ya kuwagandisha, akawa anaelekea upande ambao nyoka wale wawili wanapigana. Alipofika hapa anasema, yani hawa wadogo zangu ni wajinga sana, wanasalitiana kisa mapenzi. Akaandaa nguvu ya shambulizi kwanza aweze kuwatenganisha. Muda huo nyoka wanapigana tu, bado hawajui kama dada yao kashafika tayari. Baada ya kukamilisha nguvu zake, akatupia hapo kati kwanza, akawasambaratisha, kila mtu akadondoka upande wake. Binti kucheki mbele, kumbe ni dada yake. Anawaambia, wewe na wewe, mnatambua nini mnafanya? Mnasahau nyinyi akina nani, si ndio? Kwa nini mnazionyesha siri zenu hadharani? Au kosa ni kuwapa uhuru wa nyie kukaa peke yenu? Mabinti wanaangaliana tu, wanashindwa wamjibu nini, maana dada yao amechukia vibaya mno. Wanamjua vizuri, ndo maana wamekaa kimya. Anawambia, sasa nisikilizeni, nawapa onyo, na kama mkirudia huu upuuzi tena sintokubali kuendelea kuwa na ndugu wajinga namna hii. Mnawaona wale vijana pale nyuma, nimewafuta kumbukumbu za kile walichokiona hapa siku ya leo. Kwa hiyo sasa wakitoka hapo hakuna atakayekumbuka kwamba aliwaona nyinyi mkibadilika kuwa nyoka. Hivyo sasa kuweni makini na binadamu, sio watu wazuri. Tumeelewana?
Asubuhi na mapema, mabinti wawili wamekaa wanazungumza. Huyu mmoja anamwambia, nisamehe sana dadangu, naomba tusahau yaliyopita, yote ni sababu ya Mkatakuni. Mwenzake anamjibu, usijali, wote tuna makosa. Hata hivyo sisi sio binadamu kama yeye. Kwa hiyo sasa ninachokuomba, kuanzia sasa tuachane naye, tusiweke ukaribu kwake tena, tuishi vizuri kama mwanzo. Mwenzake akajibu, kweli kabisa dadangu. Anasema, sawa, kama umekubali, mimi nimefurahi sana. Urafiki wetu umerudi kama mwanzo. Na kwa sababu leo tuna furaha, naomba twende pamoja tukawinde kitoweo. Anajibu, sawa, hata hivyo nilimisi sana kuwinda. Twende.
The Snake Love.
Ndugu hawa wawili wamerudisha urafiki tena, wanaamua kubadilisha na mavazi yao, ishara ya kumsahau Mkatakuni.
Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah. Vanillah. Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Mkatakuni kama kawaida yake asubuhi na mapema amewahi kazini kwake. Na kuhusu kilichotokea jana, yeye kushuhudia mabinti wale wakigeuka nyoka mbele yake, kumbukumbu hiyo ilifutwa katika ufahamu wake na yule dada yao. Kwa hiyo mpaka sasa hatambui kama wale mabinti ni nyoka. Yeye anafahamu ni binadamu kama yeye tu.
The Snake Love. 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 The Snake Love.
Sasa leo amefanya kazi muda mrefu sana, ila anashangaa hawaoni mabinti wakija kumsalimia kama siku zote. Anajiuliza imekuwaje, mbona sio kawaida? Amekaa anafikiria, anasema siamini, leo hamjaja kuniona kabisa, nimewazoea sana marafiki zangu. Anasema kama yule binti aliyenisaidia kuchanja kuni, nilikuwa na mpango niongeze shoka tufanye kazi kwa pamoja, tungetengeneza pesa nyingi sana. Yote ni mawazo ya Mkatakuni juu ya wale mabinti.
Mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Snake love. Snake love. Snake love. Snake love.
Muda huu mabinti bado wapo mawindoni. Mmoja aliona kitu mbele yake, ila mwenzake amechoka, anasema turudi tu nyumbani dada yangu. Mwenzake anamwambia wewewe, angalia mbele kule. Walikuwa ni sungura watatu. Sasa dada yake anaangalia vizuri, anawaona sungura, asema wow. Mwenzake anasema shh, kimya, watasikia. Tunatakiwa tuwafate kwa kunyata. Pita huku na mimi nipite kule, tukutanie katikati. Sungura wanakuja kushtuka, wamezuiliwa, wakaanza kutimua mbio. Mabinti nyoka wanawafukuzia. Sasa wakati mabinti wanarudi kutoka mawindoni, muda huu Mkatakuni naye alikuwa anatoka kazini kwake, anarudi nyumbani. Kama bahati wakakutana. Alipowaona tu alitabasamu na akawasalimia. Ila cha ajabu, mabinti waliitikia kishingo upande sana, wakapitiliza na kuondoka zao. Mkatakuni anashindwa kuelewa, anatamani hata awaite, ila anashindwa, maana hajui ni kwa nini wamemlia buyu.
Ninashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa.
Siku iliyofuata, Mkatakuni akiwa njiani kuelekea kazini kwake, alifika mahali akasimama. Kwa mbali anasikia sauti ya mtu akiimba nyimbo, akifikiria sauti kama anaifahamu, akaanza kufata huko sauti inakotokea. Sauti iliishia hapa, na mbele yake anamwona binti kajilaza huku akiendelea kuimba nyimbo yake.
Hapa kwa juu kwa moyo pana kwangua, kwenye ubongo kuna kakitu kanasumbua, lingeniua, siangesema kanauza ningenunua. Oya Mr. DJ.
Mkatakuni akasema, afadhali ni yeye, sasa huyu atanisaidia kujibu maswali yangu yote, ngoja nimfuate. Alisogea mpaka hapa, akamsalimia na akamwomba kama angeweza kuzungumza naye. Binti alimtazama tu, jamaa naye akaketi karibu yake. Alimuuliza, vipi, kwa nini hamjaja kazini kwangu siku nzima ya jana? Vipi, kuna tatizo? Binti anasema hakuna tatizo lolote. Anauliza, kama hamna tatizo, mbona jana mlinipita bila hata kusimama? Binti anasema sina majibu ya maswali yako, kwa heri. Anasimama na kuondoka zake. Anamwacha huyu jamaa akiwa na maswali mengi sana. Anasema huyu binti mbona ananijibu short hivi, au kwa sababu nilitaka kumpiga siku ile? Kutakuwa kuna shida, nitafuatilia nijue.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Binti alipotoka pale alikuja kukutana na mwenzake. Anamwambia, dada, nimekuja na habari mpya.
Huyu anatega sikio kusikiliza ni habari gani hizo. Dada yake anamwambia, uwezi amini, Mkatakuni alinifata akaanza kutiatia huruma, ila majibu niyompa Mungu ndo anajua. Yaani nimemkera sana, nahisi atakuwa amejifunza kitu. Wote wanacheka kwa pamoja, wanasema mwaka huu mpaka ajute.
Nisikia ninaumia, usiniondoke.
Mida ilizidi kwenda na sasa ni mchana. Binti huyu alikuja paka hapa kichakani, anamchungulia Mkatakuni akiwa kwa mbali kidogo. Binti uso wake unaonesha ni mtu aliyebeba siri kubwa kuhusu Mkatakuni. Anashusha pumzi, anasema, Mkatakuni, nakupenda sana, ila kwa sasa nina plan juu ya haya mapenzi yangu. Kwa sasa ninachotaka ni kuweke mbali na dada yangu, tena kwa kumpandikizia chuki ya kuchukie wewe. Baada ya hapo utanifikiria mimi tu. Sasa kumbe huyu binti alivyomwambia mwenzake wakae mbali na Mkatakuni alikuwa na maana yake, bado anampenda sana Mkatakuni.
Niliamini ukaondoka, machozi yamenichoka, moyo wangu umevunjika.
Upande wa nyoka mwekundu naye amekaa anamfikiria Mkatakuni pia, anakumbuka vitu vingi sana, hasa ule ukaribu wa zamani. Amebaki kuitazama tu mikono yake ambayo alikuwa akiitumia kumpapasa Mkatakuni. Anahisi kushindwa kuvumilia kukaa mbali na yeye, maana alimzoea sana. Uwezi amini, binti ana roho mbaya sana, ila kwenye mapenzi amesariti amri. Mida hii wote walikutana pamoja. Sasa kuna dada alikuwa akipita kichakani, amebeba kuni. Alivyofika hapa, alishangaa kuona watu wa ajabu mbele yake. Alipiga kelele kubwa na kukimbilia kule alikotokea. Nyoka mwekundu alikasirika sana kuonekana na binadamu akiwa kwenye maumbile ya nyoka, akaamua kumfuata nyuma. Huku binti bado anakimbia, anashangaa kumuona binti mbele yake. Kwa uoga anadondoka chini. Kilichofuata alishambuliwa.
Huku nyoka wa bluu alikuwa anamsubiri ndugu yake afike, anaonekana hajapendezwa na swala hili kabisa. Akamwambia, umekosea sana, haukutakiwa kufanya hivyo. Anasema, sasa ningefanya nini? Yule katuona. Mwenzake anamwambia, hata kama, mbona dada yetu hakuwaua wale vijana pindi walipotambua siri yetu, ila aliwafutia kumbukumbu zao tu na sio kama ulivyofanya. Anajibu, nimefanya nini bwana we, utajua mwenyewe. Akaamua kuondoka kabisa.
And I met you by chance, sikujua you would be my one. And I hate to admit, baby, unanichizisha kweli. The way she moves, I swear mate yani.
Sasa upande wa Mkatakuni ameshindwa kufanya kazi kwa sababu ya mawazo, kutokuwaona wale mabinti. Anajisikia vibaya sana, mbaya zaidi hajui ni kwa nini wanamkwepa. Kwa hasira alikanyaga gogo mpaka likapasuka. Anasema, kwa sababu yule binti hajanipa majibu ninayoyataka, ngoja nikamtafute mwenzake, yeye ataniambia ukweli.
Nisikia.
Binti naye alikuwa njiani akimfata Mkatakuni, Mkatakuni naye anamfata binti, kwa hiyo wamekutana njiani. Kwa pamoja wakasema, nilikuwa na kutafuta wewe. Sauti zimegongana, kila mtu akawa anaona aibu kwa mwenzake, wanarudia kusema ni wewe hapo, lakini wanagongana tena.
Mambo hayo. Nitangulize samahani kwa mashabiki zangu kwa kuichelewesha hii episode. Tulipata changamoto kwenye ofisi zetu, ndio maana hata sauti yangu humu ndani haipo kabisa. Sasa nikaona wakati naendelea kurudisha ofisi yangu tena, niendelee kuwapa burudani mdogo mdogo. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Hizo hapo ni namba zangu za simu, atakayeguswa na changamoto yetu ya kiofisi atatucheki. Mimi naitwa Jizo Mastori, asanteni sana.